Ukipewa kadi ya kuonywa, kinachofuata ni kupewa kadi nyekundu. Mwenyezi Mungu kashatuonya, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Unajua hili ni onyo, mkifarikiana anachofanya ni nini? Ni adhabu. Sasa inaonekana tumefarikiana katika hili. Nyumba hiyo hiyo moja, mume anasema mke wangu ndio kafanya, mume anasema mke ndio kafanya. Inafika mahala baba na mama wanasema mtoto wetu yule bwana akisema lake hawezekani. Kufarakana huku kumetufikisha hapa tulipo. Sasa katika hili tukaangalie kila mtu amekosea wapi. Tukisimama hivyo, hili jambo mbona dogo? Kila kilichoanzishwa na wanadamu kinaweza kikaondoka, lakini lazima tukubaliane tukiondoa. Kwa hiyo sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tunasema hivi, maimamu mliopo hapa, viongozi wa serikali, tusaidiane kuondoa hili jambo. Hili ni jambo linalokera. Kule mtaani kwangu juzi kilipigwa kiduku. Kuanzia walipoanza kiduku mpaka wamemaliza, mimi sikupata usingizi. Maana hata ile nyumba inatingishika. Lakini tukikemea kiduku peke yake hatuwezi kutoka hapa. Lazima tukemee na maovu yote. Wale wanaocheza kiduku wale ni watoto wetu. Sasa tufike mahala kila mmoja aangalie namna tunavyolea ndio tulivyolelewa. Hivi tunavyoachaacha tu mtoto aishi anavyotaka, na sisi ndio tulivyoachiwa tuishi tunavyotaka. Ulinzi wa mtoto unaanzia nyumbani. Na kwa sababu tumeshindwa kushikamana, ndio maana leo tunalaumiana dabali. Kuhusu swala la maadili, kila mtu analaumu. Mzazi analaumu, serikali inalaumu. Nini sasa yule tunayemlaumu nani? Ina maana sisi sote tumeshindwa kuelewa tumekosea wapi. Mimi ushauri wangu, ili nisiwe na hotuba ndefu, tusiseme kikao cha leo kimekataza kiduku, tuseme Waislamu wa Misima tunasema sasa kiduku basi.
Wangu ndio kafanya. Hiyo hapana. Msimamizi ni mwanaume na ndiye atakayeruhusu binti yule aolewe pale akaondoka salama, anakwenda kwa mume wake. Kwa hiyo ukishasema mimi msimamo wangu hapa hakuna kiduku, mkipiga hicho kiduku basi moja kwa moja mtafute walii atakayesimama. Maana nilishawaambia wadogo zangu, Raja yule pale, Shafi, lakini kaka yangu Omar, wote nilishawaambia pakipigwa walii ni mimi, wote nyinyi mnafanya kupewa na mimi. Sasa ikipigwa halafu ukaenda mimi mwenyewe nimekataa, ndoa hiyo haipo, maana nimekataa kihalali. Sheikh, nakushukuru.
Misima sio umepewa Misima. Huu ndio mji wako, uwachunge watu wa Misima. Ukishindwa uchungaji huo, atakayekuuliza nani kama si Mungu? Utajibu nini? Tuweke mkakati, kila mmoja akitoka hapa, mkewe, rafiki ya mkewe, amwambie jamani, kiduku hakuna, amri imetoka ya sisi wote, na pia serikali ilikuweko ikaona hili jambo kwamba sisi tumeamua nini, sio serikali iliyoamua, ila Waislamu. Kama wewe ni Muislamu, kiduku hakuna. Tutamsikia huyo ambaye atakayepiga kiduku, tutaangalia tutampeleka wapi, itajulikana. Lakini kuwapeleka watu msikitini wakafundishiwe ndoa kule kule haviui kiduku.